Ukijaribu kuangalia katika wilaya zetu za wafugaji, ukiangalia lile eneo la Loliondo kuna vijiji. Naibu waziri juzi alisema kwamba hakuna vijiji, wapo wananchi.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ukienda Longido kwenye lile eneo ambalo wanataka kupandisha liwe pori la akiba, kuna vijiji 22.
Taarifa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Shangai.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri sana mbunge makini wa Ngorongoro, kumekuwepo na hoja zinazozunguka za kuzungumza habari ya maslahi ya taifa na urithi wa dunia. Tunazungumza dunia, urithi wa dunia, dunia ipi bila Ngorongoro? Maslahi ya taifa lipi bila Ngorongoro? Wale ni binadamu wenye haki sawasawa na binadamu wengine, ni sehemu ya urithi na ni sehemu ya taifa hili. Wana haki, waachwe kwenye eneo lao, kwa sababu eneo hilo ni lao, ni ardhi ya wazazi wao walikowazika mababu zao, waendelee kupata maisha yao na sheria inawalinda, na repeal clause zote za sheria ya mwaka 74 na sheria ya mwaka 2009 kifungu cha 122 na kifungu cha 85 na 86 ya Wildlife Conservation Act ya 74 zote zimerepeal mambo hayo ambayo yanazungumzwa. Ni vizuri watu wakasoma sheria kwa ukamilifu, na hasa hao waliokuwa wanadai jana kama ni wanasheria waende kwenye repeal clause na transitional clause.
Mheshimiwa Shangai, unapokea taarifa?
Haya, napokea.